Alafu kama mmefungwa hivi, shida iko wapi jamani? Mmepoteza matumaini au
Yaani kilichotuumiza si mpira tuliopiga ni mkubwa na goli tulizokosa ni goli nyingi, yani goli kama tatu au ngapi. Na kikubwa zaidi kilichotuumiza ni sabu. Umeona eh? Ile hesabu iliyofanyika, yani kumtoa Chama.
sababu gani?
Umeona? Yani ilikuwa umeua kila kitu. Lakini mimi nasema yote kwa yote poa, japo tumetoka kinyonge kwa sababu tulikuwa tunajua tunashinda, tumetoka kinyonge, lakini nasema mechi haijaisha bado.
Maana ulikuja na matokeo mfukoni wewe.
Ya kawaida hawa hawatoki, tuna rekodi zote kwamba kila mara walipokuja mara mbili wamekuja wamepigwa. Na sisi tulikuwa tukiamini kabisa na hii hawatoki, na kweli uliuona mpira.
Wewe umekariri.
Ya soko kalili ni ubora wa Simba vile vile.
Sio kukalili, ni ubora wa Simba.
Hata wao wenyewe walisema kwamba tumekuja kucheza na timu kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo sisi kilichotumiza ni suluhu, hatujazoea kutoa suluhu na hawa Al Ahly.
Kipi ambacho umekiona kimezuia kushinda katika uwanja wa nyumbani?
Mimi nafikiri kwanza kwa kipa naye, kwa sababu Aish Manula kama unavyojua tunacheza na kipa namba 3 aliyekuwa kwa sasa hivi ndio huyo namba 1. Ni hivyo, lakini vile vile naye naweza tukasema mpira ni lolote inaweza katokea, au sio? Kuna kushinda, kufungwa na kusuruhu. Kwa hiyo tumekubaliana na matokeo japo kinyonge.
Kwamba huamini kama mnaweza kwenda kufanya vizuri huko kwao.
Hilo linawezekana kwa sababu tushai kufanya hivyo, tushai kuwatoa Zamalek kwa staili kama hii, tena walikuwa ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo mimi nasema inawezekana, bado tuna matumaini.
Kibu D kaingia nyavuni, lakini pia Sadio Kanoute.
Kibu D ni kweli anajitahidi sana, na hata Kanoute nimefurahi yani jinsi alivyoingia kakata umeme. Nafikiri kocha ataenda na kikosi ambacho kilichopiga mpira mzuri zaidi.
Ambacho ni kipi?
Kanoute, Baleke, Chama mimi nafikiri pale kama kidogo ulikuwa na mistake, lakini Chama naye alikuwa anastahili kuwepo. Hao alikuwa anakufa hapa mapema.
Naye mwenzangu, maana umekaa kinyonge sana, umepoa. Nini shida?
Hapana, sijapoa. Unajua ikishakuwa kawaida mara nyingi sana maumivu yanakuja kubadilisha ile uhalisia ambao ushazoea kila siku kula wali, samaki, leo nakula ugali wa muhogo inakuwa kidogo mtihani. Lakini
Kwa hiyo mpira uliopigwa leo sio sambaloketo ile ambayo mmezoea, mpira biriani.
leo ni mpira wa mashindano. Leo ni mpira wa mashindano wa ushindani. Nafikiri kama uliangalia interview za nyuma za msemaji wetu Ahmed Ali, alisema kwamba huu sio mpira tu bali hivi ni vita. Kwa hiyo leo kuanzia mashabiki, benchi la ufundi mpaka wachezaji wenyewe waliingia uwanjani ikiwa wameamini kwamba leo tunaenda kwenye vita, kupambana. Sio kucheza tu mpira, kupambana vita. Kwa hiyo wote tumebeba akili yetu kwamba leo tunaenda kushindana, tunaenda kuchukua pointi 3, lakini pia kuwafunga wa jamaa. Na nadhani wewe mwenyewe uliona mpira na tuna kila sababu ya kuwafunga goli nyingi. Sema ndio hivyo tu. Mungu naye sometimes Mungu naye anapanga yake. Unaweza ukapanga yako lakini Mungu naye anapanga yake.
Lakini wachezaji umeona wamepambana sana, wamejitoa.
Wachezaji wamecheza mpira, wamecheza mpira mfano kama ulimuuliza mwenzangu kuhusu Kibu na nadhani kama ulimfuatilia Kibu kwenye mechi zake hizi 2 3, Kibu amebadilika sana na unaona ana dribble, anakimbia na anataka kitu. Sema tu mwanzo kocha ile alikosea kwenye swala la kumweka yeye kuwa ni center striker, akawa kama vile amejibana, unajua ajiachi. Ila baadaye baada ya kumhamisha, kumweka nafasi yake, nafikiri ulimuona Kibu alikuwa anahangaika nini, akipewa mpira na achia nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwenye matokeo tuseme kwamba Mungu amepanga, ila sio kwamba tumecheza vibaya sana kiasi mpaka mioyo yetu ikawa inaumia, hapana. Yeah.
Matumaini ya kwenda kufanya vizuri kwao yapo.
Ni kawaida, ni kawaida. Na nafikiri hilo swali tushakujibu kwamba hata Zamalek nao walikuwa kama hivi, ni mabingwa watetezi na tukaenda pale tena tukawababua kwao. Kwa hiyo Simba sisi ni kawaida ni kuwa na hopes na tunaamini tukishikamana, na kama kocha ataangalia makosa ambayo yamejitokeza katika mechi hii ya leo, nafikiri tutafanya kitu kikubwa sana na baadaye tutakutana tena kuzungumza kama hivi, tukifurahi, tukipeana pongezi, yeah, kitu kama hicho.
Katika kitu ambacho leo nimekishuhudia sana kwa wanasimba wengi ni kukuta mmesimama staili kama hii. Staili ambayo mimi inanisononesha na inanifikirisha sana. Mmepata sare goli 2, lakini yani kinyonge mno.
Naam, ndio kinyonge. Sare tukuitarajia sare, tulitarajia ushindi, ila ndo matokeo yametokea hivyo, sio mbaya.
Vipi sasa hapo?
Kwa hiyo tunajipanga, tunaenda kwao, lolote tatokea.
Kile ambacho umekiona?
Nashukuru nimekiona vizuri, mpira umechezwa, mistake iliyofanywa kwao tumepata goli, na sisi tulifanya mistake wamepata goli.
Mbona kama umekata tamaa kabisa yani?
Sijakata tamaa kwa sababu huwezi ukakata tamaa kwa sababu marudiano kule si bado. Kwa hiyo lolote litaweza kutokea tu dadangu.
Ila wachezaji wamepambana.
Wachezaji wamepambana.
Ila kipindi cha kwanza kidogo kama tulipotea hivi, lakini kipindi cha pili nashukuru wachezaji walipambana, tukapata magoli ya haraka. Inshallah.
Kila la heri.
Asante.
Kwema bwana.
Kwema
Unyonge unaendelea.
kama unavyoniona. Kiukweli inaumiza, inaumiza sana ukiangalia kwamba mi nilitegemea mechi iwe ngumu kusema kweli, lakini kwa mtazamo wangu ile mechi ilikuwa ni rahisi mno, lakini mistakes
Kwamba
za kocha anazozifanya kiukweli ndo zinazotuumiza sisi.
amekosea wapi?
Kiukweli kuna wachezaji ambao tuseme sijui ni kama kawakalili, umeona kwamba wachezaji lazima waanze, lazima wacheze dakika 90, wafanye nini hivyo. Kwa mfano kama leo Luis Miquissone tangia amekuja Simba alivyorudi, mimi naweza nikasema leo ndo ameperform vizuri kuliko siku nyingine zozote. Umeona? Kwa hiyo sikutegemea angemtoa yaani asingerudi kipindi cha pili. Umeona? Kuna wachezaji kama Saido. Saido kabisa unaona alipotea, amechoka kabisa. Umeona? Lakini kocha anamtoa. Boko kutokucheza anaingia Fili. Umeona? Yaani Boko anaingia Fili acheze. Mimi hicho kitu kiukweli, yaani kocha inabidi atuelezee kwa nini. Yaani Fili
Sasa yeye si ndo mwalimu, yeye ndo yani yeye ndo bosi, ndo anajua hapa mpange nani acheze vipi afanyeje.
ni kweli yeye ni boss, lakini dada, unajua hata kwa mtu ambaye hajui mpira kuna vitu vingine vinaonekana. Umeona, kuna vitu vingine vinaonekana na sababu ndizo ambazo zinatumiza sisi Simba. Ukiangalia kabla sababu hazijafanyika Simba tulikuwa tunacheza vizuri. Baada ya zile sababu kuingia ndo yani ndo mpira uliharibika.
Kwa huna imani tena na kikosi chako kwenda huko kwenye mchezo wa marudiano.
Mpira unadunda, chochote kinawezekana. Yaani ni squad selection. Akipanga kikosi kizuri tutashinda.
Kwa mfano sasa wewe ndo unakuwa kocha pale, unapanga kikosi cha namna gani kwenda kucheza na Ahly?
Kwangu mimi Chama nitamweka namba 10, Saido simpangi. Ehe, then huku naweza nikamweka Miquissone, huku naweza nikampanga nani Kibu au yoyote, yani winga yote, lakini kwenye kikosi changu mimi binafsi Saido haanzi. Mimi Chama namchezesha namba 10 kwa sababu tangia nimeanza kushabikia Simba, Chama namba yake tunaomjua, Chama yule ambaye tunamjua ni namba 10, lakini tangia huyu kocha akaja Chama tunamuona winga. Umeona? Kwa mimi binafsi Chama namba 10.
Chama muda mrefu anatokea pembeni.
Chama
Muda mrefu anatokeaga pembeni. Yaani hata kipindi anacheza Kagere huku Chama unamuona anatokea pembeni anaingia hivyo. Ila tu mimi leo nilichokiona mimi kwa upande wangu, Mo afanye utaratibu msimu unaofuata au dirisha dogo atusajilie mabeki wa pembeni. Wale mabeki wametumika kwa kiasi kikubwa sana. Ile power ya kuendelea kusukuma mashambulizi.
Kapombe na Shabalala.
Kapombe na Shabalala sio wachezaji wabaya, ni wazuri, lakini wanakata upepo. Wakikutana na mawinga ambao wanatembea kwa kasi hawawezi. Na ndio maana unaona kuna makosa mengi sana alikuwa akiyafanya. Mipira inadondoka nyuma yao kuikimbia. Kama kuna kosa moja hivi nimeliona kipindi cha pili, Shabalala ule mpira anapigiwa Pristau, anatokea Shemaloni mbali sana, anakuja kuupiga mpaka anataka kuumia pale. Shabalala ule mpira aliuacha, anamwacha Pristau aende akauchukua ule mpira, lakini Shemaloni amekuja akafanya ile tackling. Ilikuwa ni kosa. Umeona? Yaani kikubwa tu sio kwamba tunaona ni wabaya, ni wazuri, lakini wametumika muda mrefu sana. Wafanyie nani mabadiliko. Wao wanatokea hata bench kama hivi leo alivyoingia Israel Mwenda kidogo, wao wanampa muda na yeye azoee. Ndio maana unaona wenzetu kuna wachezaji mabeki wa pembeni wanawategemea sana wageni, na unaona wageni kweli wana perform vizuri.
Kwa Mwenda alivyoingia umeona amefanya vizuri.
At least kwa dakika alizocheza ameonyesha, sio kwamba kuna makosa ameyafanya, japo hana muda mrefu, ana mechi nyingi ya cheza. Amefanya vizuri kwa mimi nilivyoona. Hao wanampa kidogo kidogo mechi, umeona.
Na kwa upande wa mchezaji mwingine ambao wewe kwako umeona amefanya vizuri sana ni yupi?
Mimi Kibu na kingine mimi nilichokuwa nakiomba kwa kocha wetu, ajaribu kufanya sabu. Sabu zinakuwa, yani sabu anachelewa sana kufanya sabu. Kwa mfano kama mechi hii tumecheza hii mechi kipindi cha pili tumecheza vizuri kuliko kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili alivyoingia Baleke kule alikuwa yani ndio striker passe, alikuwa na uwezo wa kuwasumbua mabeki. Na ndio maana hata goli la kwanza lile tumelifunga kwa sababu Baleke alikuwa ni kashikashi zake. Mabeki hawapandi tena. Umeona? Kocha kufanya tu, kocha awe anafanya sabu kwa kipindi na nyingine sabu alioenda kumtoa Au kumtoa Kibu akamuingiza Onana, ile sabu ilipotea kabisa. Ile sabu ilikuwa ni bora angeingia hata Chilunda kuliko kuingia nani. At least Chilunda ana uwezo kukaa na mpira na kutoa pasi kuliko yule. Yule anaenda kucheza, yule anatakiwa timu ishashinda goli 3, 4 au 2, tuna dakika za mwisho unamweka akaenda kufanya show zake.